Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Jina langu ni Nancy Okware, mtangazaji wa lugha ya ishara leo hii ni Ann Wangechi. Na basi tunaanza na taarifa kwamba polisi mjini Isinya katika kaunti ya Kajiado wamemkamata mwanamume mwenye umri wa miaka 30 kwa tuhuma za kumuua mwanamke mwenye umri wa miaka 23. Maafisa wa upelelezi wamesema mshukiwa huyo ambaye alikuwa mpenzi wa zamani wa marehemu alikamatwa akiwa mafichoni huko Malaa katika barabara ya Kangundo.
Huzuni na majonzi imetanda katika familia ya Gaudensia Amwai mwenye umri wa miaka 23 huku akijaribu kukabiliana na ukweli kuhusu kifo chake katika kile ambacho makachero wanaamini kuwa ni kisa cha mauaji ya wanawake. Mwili wa Gaudensia ulipatikana ndani ya nyumba yake ya kupanga mtaani Sukos na mpenzi wake baada ya kushindwa kupatikana. Uchunguzi wa maiti uliofanywa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Kitengela ulithibitisha kuwa alifariki kutokana na kunyongwa kwa mikono.
Of death is what we call neck compression due to manual strangulation, kunyongwa na mkono ama na kitu ingine pengine ngeta or something, lakini there is that compression of the neck. Head injury, it is there, but not is not the cause of death. Then everything else was intact. And we are looking for defense injuries which we did not see. So hakuwa na chance ya kujikinga.
Jamaa zake wamesema marehemu alikuwa amewahi kulalamikia vitisho kutoka kwa aliyekuwa mpenzi wake wa zamani baada ya uhusiano wao kuvunjika takriban mwaka mmoja uliopita.
Former ex wake walikuwa wameachana one year, tuseme like one year ago. Juu alikuja current Kitengela, the ex ako Kamulu, so walikuwa kila mtu ako pathways. Sasa huyu alikuwa ameanza life yake, sasa ndio huyu akakuja huku ni kama alikuja kumwattack na huku mali anaishi juu alianza new relationship. I think ili hatu msee ndiye akakuja kummaliza.
Ningeomba tu serikali tusaidie kulingana na uchunguzi wake vile inafanyikana, tuweze kujua tunaweza kufanya namna gani. Hatuna lolote tunaweza fanya sababu imetendeka na ni uchungu. Jinsi nilivyomuona kama amekuwa, dalili yake sioni kama niko na nguvu sana.
Afisa wa upelelezi katika kaunti ndogo ya Isinya amesema makachero walimkamata mshukiwa huyo mwenye umri wa miaka 30 akiwa mafichoni huko Malaa katika barabara ya Kangundo. Mshukiwa huyo anatarajiwa kufikishwa mahakamani huku wapelelezi wakiomba muda zaidi wa kukamilisha uchunguzi. Jacqueline Macharia, Darubini.